Tunafahamu juu ya ishu nzima ambayo inaendelea sasa hivi kwa upande wa Zuchu na ile hali ambayo yuko nayo sasa hivi. Wengi walikuwa wanasema tofauti tofauti mambo mengi kuhusiana na kinachoweza kuwa kimesababisha ile hali ambayo Zuchu sasa hivi anaipitia, lakini finally tumekuja kupata bwana confirmation kuhusiana na nini ambacho kinamsumbua Zuchu, huku Mange Kimambi ameweza kuandika pia. Nadhani wengi mtakuwa mmeona kile ambacho ameweza kukiandika, ijapokuwa yeye ameandika kwa namna ambayo kuona jinsi gani wasanii wanavyokomesheka sasa hivi, lakini ujumbe ambao umebebwa mle ni sababu ambayo imepelekea haya yote ambayo yanampata Zuchu sasa hivi na anamtokea. Siri kubwa nini ambacho kinamsumbua Zuchu kwenye huu ugonjwa ambao anaumwa, ijapokuwa amekuwa akificha mara nyingi zaidi. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu kweli wote juu ya kile ambacho Zuchu sasa hivi anakipitia, lakini muhimu zaidi naomba nikukumbushe kwamba usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuonyesha maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida. Hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Hakikisha tumesubscribe kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo wewe una deserve kuyapata. Sasa tunafahamu na lile sakata ambalo limeweza kuibuka ghafla la Zuchu kuweza kupelekwa hospitalini na zile picha zake kusambaa, of course limekuwa ni swala fulani ambalo limemake headlines kwa kiasi kikubwa sana. Wengi wakawa wanajiuliza nini hasa ambacho Zuchu anaumwa. Tulikuwa tunasikia hata taarifa za juu juu ambazo zilikuwa zinasema mambo mengi, sababu nyingi juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Zuchu, lakini hatukuwa na uhalisia ama uhakika moja kwa moja kwamba nini hasa ambacho anakipitia Zuchu kwa sasa hivi. Sasa tumeshapata jibu sahihi la kipi ambacho Zuchu sasa hivi anakipitia, na Mange Kimambi amekuja kuweka clear kila kitu ambacho mimi nataka nikwambie hapa, ikiwa ni nukuu juu ya kile ambacho inasemekana ndicho ambacho kinamsumbua Zuchu kwa wakati kama huu hapa hivi. Sasa kwa inavyosemekana ni kwamba bwana Zuchu kwanza ugonjwa wake sio wa leo wala wa jana. Ni issue fulani hivi ambayo ameumwa kitambo sana, lakini kitu kikubwa ambacho kitakushangaza ni moja ya tukio ambalo lishawahi kumtokea Zuchu, ikiwa ni sababu ya hii hali ambayo yuko nayo ama ni sababu ya huu ugonjwa ambao mpaka sasa hivi yuko nao. Tuanze tu pamoja utaweza kufahamu yote. Sasa kuna kipindi fulani tulishia kusikia Zuchu mwenyewe alipostiga akiwa katika hali fulani hivi, akionekana tayari ameshakuwa mjamzito. Sasa watu walikuja kajiuliza baadaye, ujauzito ulipotelea wapi? Kumbe kuna siri iliyo nyuma ya pazia, nini ambacho kilipelekea Zuchu ujauzito wake ukaweza kuharibika. Hakutoa ujauzito wala nini, ila inasemekana kwamba tatizo alilonalo mwilini mwake ndicho kitu ambacho kiliweza kupelekea hata ule ujauzito ukaweza kutoka. Na huu ndio ugonjwa ambao mpaka sasa hivi unamsumbua, ingawaje mara nyingi sana usije kushangaa kuona Zuchu akiact yuko okay, yuko salama, hana shida yoyote na hana tatizo lolote, lakini ni kawaida yake kwa sababu hajawahi kuwaza kuweka mambo yake ama kuexpose vitu vyake kama hivi hapa hivi on public, ili mwisho wa siku watu waweze kufahamu kwamba yeye waga anapitia hali fulani. Mara nyingi tumekuwa tukimuona na post yuko okay kabisa, lakini ukweli na uhalisia ni kwamba Zuchu inasemekana kwamba kwenye tumbo lake sio la uzazi, yes, ni kwenye tumbo lake la uzazi ana shida ambayo ndio ambayo inapelekea haya yote ambayo amekuwa akimkuta, lakini pia kibaya zaidi ndio kitu ambacho kimekuwa kikipelekea mimba zake zimekuwa zikiharibika. I don't know ni mara ngapi mimba zimeharibika, lakini kwa taarifa inavyosema iko hivyo. Na kama tunakumbuka vizuri hicho kipindi Zuchu alivyokuwa anasema kwamba anatamaa, anachagua, ameshaanza kuchagua mboga, anahisi kichefuchefu na vitu kama hivyo. Alisemaga vitu vingi sana, aliposti kupitia Insta story yake, lakini baadaye sasa ukweli ndio unakuja kusemekana kwamba zile story kupotea sio kana kwamba Zuchu hakuwaga na mimba, alikuwa nayo, ila baadaye mimba kuja kupotea ni kutokana na hiyo sababu ya kwamba from nowhere tu mimba inaharibika kwa sababu ilikuwa ndogo kabisa, kwa sababu ya hiki ambacho kinamsumbua. Sasa unaweza ukaona kwamba kumbe ni shida kubwa ambayo anaipitia mpaka sasa hivi, ijapokuwa yeye hajaigi kuiweka public kabisa. Lakini comment yako nipi kuhusiana na hiki hapa? Naamini unaweza kuwa na lolote la kusema juu ya hiki, tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.